Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika miujiza ya Qur'ani na utamu wa Qur'ani, lugha iliyotumika katika ayat, hata ujue kwamba haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala, tunapata linguistic miracles, miujiza ya kilugha. Leo ukitizama Qur'ani, baadhi ya sehemu imetumia majina ambayo yenye asili ya Kihibru, Ibrani, lakini imefuatilia na maneno ya Kiarabu. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, na neno lolote hata likiwa limechukuliwa katika lugha nyingine, wakati wa kushuka Qur'ani lilikuwa linajulikana, kama alivyosema Sheikh Sharawi, likiwa likitumika kama ni neno katika maneno yote yakijulikana, mtu akisema Mwarabu neno hata ikiwa kutoka lugha ya Kifarisi au lugha yote nyingine, lakini ikiwa linasemwa na linatumika kama sisi tunapotumia motokaa au gari, tunaposema aeropleni, tunasema baskeli. Majina kama haya ni vitu ambavyo asili yake kutoka lugha ya Kiingereza, lakini kwa sababu tunatumia kama ni lugha ya Kiswahili na ndio unavyoandika, hakuna neno jingine baiskeli hivyo, ila hivyo baiskeli tu. Kwa hivyo imeshakuwa ni sehemu ya lugha, na hivyo ndivyo Qur'ani imeshuka kwa lugha Arabia. Mwenyezi Mungu ameshusha, na neno lote ambalo lilikuwa asili ya lugha nyingine kabla, lakini mandhari linajulikana na kutumika kidesturi na Waarabu, basi limeshakuwa ni sehemu ya lugha ya Kiarabu. Hata hivyo, kujulikana kwa asili ya maneno ni muhimu pia, kwa sababu leo ukitazama majina yaliyotumika na aya, subhanallah, utaona kwamba yametumika majina yasiyokuwa asili ya Kiarabu, non-Arabic names, lakini yametumika Arabic words pamoja nayo. Leo kwa mfano, tukienda katika aya ya Suleiman, neno Suleiman ukitazama asili yake katika lugha ya Kihibru, Ibrani, bimaana rajulun salam, rajulu salam, mtu wa salama, mtu wa amani, ama mtu ambaye amejisubmit nafsi yake kwa Allah, amejisalimisha amri yake kwa Allah. Na kwa Kiibru wanaita shalom pia. Na Suleiman pia Salman, kwa Kiarabi Salman ni mtu au kitu ambacho hakina makosa, hakina dosari, hakina pungufu, hakina uyub zozote zile, ni maanake Salman. Na kwa hivyo tazama miujiza ya Qur'ani ilipotumika Suleiman kwa sifa hizi za amani na salama na kujisubmit kwa Allah, imetumika kama katika aya ya Bilqis aliposema, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Aslamtu, kujisalimisha, maana Suleiman. Suleiman maana submit, kujisalimisha, rajul salam pia. Kwa hivyo hapa wa aslamtu ni maana ya Kiarabu ya neno Suleiman kwa Kiibru. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Tukichukua mfano mwingine, Ismail. Ismail Kiibru bilugha Ibria maanake that hear, the one that hears, mwenye kusikia, mwenye kusikia. Na hapa tukitazama katika Sura Al-Baqara tunaposoma alipopewa amri Mtume Ibrahim na mwanawe Ismail wainue qawaid ya bait ya Al-Kaaba, aya inasema waidh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu rabbana taqabbal, wakati anainua nguzo za Al-Kaaba. Waidh yarfa'u Ibrahimu alqawaid min albayt wa Ismailu, na pamoja na Ismaili akimsaidia wakiomba dua gani? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Hapa neno Ismail bimaana nini? Mwenye kusikia, as-sami', the one that hears. Halafu hapa waidh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u alalim. As-sami'u sifa za Allah ni mwenye kusikia, wal-alim na mwenye kujua. As-sami'u hapa ni neno la Kiarabu lenye maana hiyo kama Ismail. Subhanallah. Ukitazama maana ya neno jingine Ishaq. Ishaqa Lugha Ibria, kwa Kihibru lugha bimaana mtu mwenye kucheka, mwenye furaha, smiling, laughing, bimaana adhahik, Ismail, Ishaq. Na ukitizama limetumika neno hili neno ambalo lenye maana Ishaqa kucheka kwenyewe, hata imetumika katika aya wamraatuhu qaimatun fadhahikat fabashirnaha biishaq. Wamraatuhu qaimatun, walipokuja malaika na kumwambia Ibrahim, kumbashiria kwamba mkewe Sara atazaa mtoto atamwita Ishaqa, alicheka, fadhahikat. Na hiyo maana Ishaqa bimaana kucheka, dhahik, fadhahikat fabashirnaha biishaq, tukambashiria kwamba atazaa jina la Ishaq, na mtoto utamwita Ishaq. Subhanallah. Ukitizama hapa tunapata neno la Kiarabu fadhahikat, na maana Ishaqa kucheka pia, kufurahi. Halafu ukitizama neno jingine Yaqub, Yaqub ni kitu chenye kufuatia, hata kwa Kiarabu aqib Yaqub, yani inakuja inafuatia baadaye, na Kiibru hivyo hivyo, bimaana nini? The following, yenye kufuatia. Na hapo utaona katika hiyo aya tuliyosoma sasa hivi, wamraatuhu qaimatun, na mkewe alikuwa amesimama akasikia kwamba atajifungua, fadhahikat, akacheka, fabasharnaha biishaq, tukambashiria akamata mtoto Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, wa min warai Ishaqa Yaqub, min wara, wara bimaana Yaqub, Yaqub, Yaqub huwa atakuja baadaye nyuma yake. Kwa hivyo utaona hata neno kutumika min warai ina maana sasa na Yaqub. Tazama lugha, subhanallah, Mwenyezi Mungu alipotumia lugha ya Kiarabu, neno ambalo linafuatia neno asli ya Kiibri, lugha ya Kihibru lakini ya Kiyahudi, lakini hata hivyo inatizama maana Qur'ani ilivyotumia katika maneno, uchaguzi wa maneno, subhanallah. Kadhalika tukienda katika aya nyingine kama neno Zakaria, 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 Zakaria bimaana Allahu yadhkur, Allahu dhakar, Mwenyezi Mungu anamtaja, na pia bimaana that reminds, yenye kukumbusha, yenye kutaja, au bimaana dhakarahu Allah. Hizi zote zimekuja maana katika Ibru, katika lugha ya Kiibrani, Ibria, imekuja maana kudhukuru, kutaja, kukumbusha. Halafu tizama ilipokuja katika Surat Maryam, Kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dhikru ndio maana sasa na Zakaria, dhikru, dhukuru, vitaje, rahmati rabbika, rehma za Mola wako mlezi, abdahu, juu ya mja wake Zakaria. This is a reminder of your Lord's mercy to his servant Zakaria. Subhanallah. Dhikru bimaana Zakaria, kudhukuru, kukumbusha, kutaja, na yote maana hiyo yenye kukumbusha. Kwa hivyo kauli hapa imekuja dhikr sambamba inakwenda kwa kimaana pamoja na neno Zakaria, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Na hivi Qurani imejaa miujiza juu ya miujiza, utamu wa lugha, namna gani maneno yalivyochaguliwa katika kutaja mambo mbalimbali. Hii ni fasaha ya lugha, sio ya kibinadamu, bali ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yake mwenyewe lazima yawe na utukufu wa kila aina. Wallahu alam.